Mimi nitakujibuje sasa? Au mimi ni mwandishi wa sensa, ina maana yani? Si ndo maana yake?
Nimekuuliza yule nani?
Muone kwanza. Wivu tu. Yule nani?
Wewe wivu huna?
Hai. Yule kwa taarifa yako ni mdada tu. Anakopesha sabuni ndo kaja kuchukua senti yake hapa, ndo hivyo anaondoka.
Mbona hujawahi kuniambia hata siku moja kama kuna mdada anakuleteaga sabuni hapa?
Kila kitu nikwambie, saa nyingine vitu vingine vya kipumbavu kama hivyo mimi siwezi nikaviweka kichwani eti kisa eti nikwambie vitu vingine vya kawaida tu hivyo.
Yaani wewe unanichukulia mimi mtoto mdogo au sivyo? Nadhani mimi simjui yule. Yule si ndio kungwi yule?
Mimi sasa masuala ya kungwi mimi na mimi wapi na wapi? Ina maana mimi nikae nikalili watu wote wa kijiji hiki, yani wajue ile kungwi si nini. Mimi mambo yananihusu nini? Kungwi kwao. Mimi kaja mdada tu yule anakopesha sabuni kaja kuchukua hela yake anaondoka. Masuala ya ukungwi kwa mimi sifahamu lolote kama kungwi.
Yaani nyinyi wanaume mnashawishika na vitu vidogo sana yani. Sijui weupe ule ndio unawachanganya. Haya bwana.
Hebu twende ndani bwana.
Uende na nani ndani?
Sina wewe? Au umefuata nini hapa?
Uingie na mimi ndani. Kaoge ndo uje ndani.
Ah.
Hakuna.
Sasa nioge mimi nimefanya push up gani nilizofanya mpaka jimu lipi nilopiga mpaka niende kuoga bwana?
Wewe bwana kaoge.
Ah, wewe vipi bwana?
Sasa hizi.
Mama kwema.
Wema lakini sio kwema. Shemeji, tena tulia, utulie haswa.
Sio nitulie, sema titulie wote.
Hey. Yaani ukiona mtu anakuvunjia mipaka, basi we mvunjie minyao.
Na wewe tena sio minyao tupu. Mvunjie mpaka mayai, mvunjie mpaka nazi. Nani anakuvunjia huko?
Ndo sasa ni ndo unisikilize. Tena nisikilize kwa makini na ujumbe wangu ninaokupa ili mradi ufike. Nimevumilia, nimeshindwa. Nataka nikuagize. Umwambie huyo mkeo aachane na bwana wangu. Tena amwambie akae naye mbali. Kunapoelekea sasa kunaelekea pabaya. Maana nimevumilia vya kutosha. Hapa nilipofikia sasa nimechoka, tena nimechoka haswa. Tena umwambie kabisa kama wewe ameshindwa kukufunda wewe ili umridhishe, basi umwambie hivi atafute watu wakufunde ili wewe umridhishe vizuri, aache kutoka toka kwa wanaume za watu. Na kama la anaona
Shemeji, sasa hapa tunavunjana heshima bwana.
na kuvunjia heshima vipi?
Au unanivunjia heshima simlizishe mke wangu vipi bwana?
Na sikuvunjia heshima bali nakwambia inawezekana ukawa umridhishi, ndio maana anatoka toka ovyo nje.
Unanilaga chabu mpaka unasema simlizishe mke wangu.
Kama ungekuwa unamridhisha angetoka nje. Kinachomfanya anatoka nje nini? Sasa basi, akitaka kugombana na akitaka kufikishane pabaya, mwambie aendelee na mwanaume wangu hapo akaone. Nikimshinda kwa mapanga nitamfuata kwa mashoka. Nikimshindwa na mashoka nitamfuata na marungu, na yakishindikana marungu hata kumloga nitamloga. Maana sasa nimeshavumilia, nimeshindwa. Tena mwambie vizuri, kazi kupita na wanaume za watu na mabwana bwana za watu, anafanya hapo anajidai yeye kaolewa nini? Au hajafungwa vizuri akafundika huko.
Nenepa mimi nakonda jamani.
Karibu shoga yangu. Sikiliza, usikilie hapa. Niongee na huyu bwana mkubwa kwanza, nimwite hapa nimueleze aelewe.
Sawa, haina shida.
Umeona eh? Zibu! Wewe zibuka! Ah, mpaka uzibuliwe.
Mke wangu.
Mume wangu niambie. Wema.
Na jambo sahama. Hapa ugomvi labda ulete wewe bwana.
Yaani wewe.
Habari.
Salama, shikamoo shemeji.
Mahabati jambo. Karibu bwana.
Mume wangu, nilikuwa nakuomba kwanza nisamehe, nisamehe, nisamehe sana, niko chini ya miguu yako.
Umenikosea nini?
Nakuomba unielaze. Huu ugeni unaouona hapa mbele yangu hapa. Nimekuja nao huyu mwali wangu.
Mwali?
Nimekuja kumfunda.
Mbona kakomaa sana mwali wewe?
Katoka kwa mume wake kashaolewa, lakini nimekuja nakuja kumwezesha mafundo. Kwa hiyo mume wangu nilikuwa nachokuomba mimi hapa, kama una rafiki yako aina yoyote ana chumba huko kikubwa kina mtu ni au anasema kuhifadhi wewe, muombe uende ukalale. Au kama una ndugu zako maeneo ya Lushoto huko ama kwenye banda la ng'ombe humo, ng'ombe hana tatizo na mtu wa kiume mkilala. Au kule kwenye mashine ya kusaga pale wanaposaga saga pale. Uende pale pia ukaombe hata hifadhi ukalale, ili mimi ni enjoy na mwali wangu tufundane humo. Nimpe mafundo anisikilize sasa, tena akae chini sasa kwa utuo asikize mafundo yangu, nimfunde afundike. Ushaona eh? Kwa hiyo huyu akishaondoka tu mwali wangu, mume wangu utarudi hapa nyumbani.
Samahani kwa mke wangu. Kwa hiyo mimi tikalale katika mashine ya unga. Nimekwambia namwe kukobolewa.
Ama sio kubolewa. Unaenda tu unaniliu, una enjoy siku mbili tatu tu.
Hivi wewe mke wangu wewe zimo kweli wewe?
Mezimo.
Au zimezibuka?
Mezimo mume wangu.
Kwa sababu mtu mzima na akili yako hivi, mimi wakati weti nakuoa au nilifumbwa macho mimi?
Unajifumba macho.
Mbona kama naona nimejichanganya sana upande wako wewe?
Sasa mume wangu umejichanganya nini? Wewe unajua kabisa mimi hii kazi yangu ndio inaonipa umaarufu hapa kijiji hiki. Ndio inanipa heshima kwenye hiki kijiji. Haya leo hiyo nikamfundia wapi huyo mwali bila kumfundia huko? Na chumba ninacho nikachukue guest.
Kweli mume wako kabisa niondoke ndani ya nyumba yangu hapa, tiende nikalale nje. Nikatafute katika mageto ya watu huko yenye kunguni yenye vihoboto, mimi niende nikajibane bane nao huko kwa sababu ya kuacha wewe uje umfunde huyu. Yaani mimi tiache nyumba yangu nikuruhusu wewe ukae na kungwi. Mimi nimekuoa wewe kwa sababu ya kuja kukungwika hapa au tumekuoa uje umkidhi mahitaji yangu kama mmeo?
Mume wangu, haya yote nayajua. Ndio maana nikwambia nenda kajibande bande na wenzako.
Nijibane bane mimi please bwana.
Kwani una mwili gani mpaka ushindwe kwenda kulala kwa wenzako?
Wewe.
Na mimi hapa nishachukua hela ya watu mume wangu, kwa nielewe. Nimeshachukua hela ya watu hapa na meka zangu inaga ubabaifu. Hapa kijiji kizima kinanijua kungwi mimi. Kwani je kuharibu kazi yangu kwa kitu kidogo tu?
Dada, samahani, naomba nikuulize vizuri. Hautifahamu sikufahamu. Hivi anachokifanya mwenzio huyu unaona sahihi? Hasa kwa nini mwenzio anataka mje mkunguiane hapo kwa sababu ya kunitoa mimi?
Nimetoa hela.
Umetoa hela?
Nimetoa hela.
Dada, tekeza nikugambie, imesekunda upuuzi. Umenielewa wewe? Ujinga ujinga katika nyumba, kama mnataka kufunduana mkafunduane huko. Umeshindwa, nendeni mkafunduane katika banda la ng'ombe. Sio mimi titoke katika chumba changu niwapishe nyinyi. Nyinyi ni wako nani?
Sasa mume wangu,
Iwe ndai.
kwa tatizo ni
Na wewe. Shika adabu yako wewe. Shika adabu yako usinipande pande bwana. Sawa? Shika adabu yako, wanaume tilelewe hivyo bwana. Na sijakuwa kuja kufanya ukungwi.
sasa mume wangu, mimi nishachukua hela ya watu hapo.
Rudisha.
Inakuwaje nimpeleke aondoke na kati mimi ndo kungi na ambaye ninaitegemewa kwenye kijiji, nikae nimfunde, nimuelimishe, nimpe somo alisome. Akienda kwa mume wake mambo yawe super. Haya leo hii nimrudishe, nikarudishe hela mimi. Tangu lini?
Sasa sikiliza. Nakuheshimu kwa sababu mke wangu tu. Naheshimu kazi yako hii. Kazi yenyewe hauna hata kibali wewe, hauna hata leseni ya kumkungwi mtu. Sikiliza vizuri. Cha kukusaidia tu kama unaweza. Hapa mtakuwa mnafanya hapa. Uani. Haiwezekani mpeleke katika banda ya ng'ombe. Atiwe mateke huko mkungwike vizuri. Lakini sio mje mnaletea upuzi wenu bwana. Sitaki mitikunda upuzi bwana, sitaki kabisa. Unaiva. Umetiwa.
Mume wangu. Mume wangu. Mimi nilikuwa nakujaribu tu, nilikuwa nataka niangalie akili zako. Dishi limeyumba au liko sawa? Lakini nishaona kama liko sawa.
Limeyumba. Tena limeinama hivi kabisa. Sitaki bwana.
Shoga yangu, mambo hapa shatibuka tayari. Hapa cha muhimu twende tukue kwa tukajipange, nikupange. Kieleweke, tukitoka kwetu tutajua tunafanya nini. Si unajua shoga yako akiharibiki kitu.
Twende ukanipange.
Twende. Njoo naye, njoo naye. Njoo naye bi harusi, njoo naye. Hakuna somo ya sona mwali, njoo naye.